Ugonjwa wa Gaucher unaosababishwa na upungufu wa kimeng'enya au kipenda kwa kimombo enzyme muhimu mwilini ni miongoni mwa magonjwa nadra zaidi duniani. Mtoto mmoja kati ya watoto 40,000 hadi 100,000 wanaozaliwa hai huathiriwa. Changamoto za utambuzi wa mapema na gharama kubwa za matibabu zinaendelea kuwa kikwazo kwa wagonjwa wengi. Hata hivyo, kwa familia moja katika kaunti ya Kajiado, matumaini yameanza kurejea baada ya safari ndefu ya kutafuta majibu. Frida Okachi na taarifa hii kwenye kitengo cha Afya Yako.
Ugonjwa wa Gaucher husababishwa na upungufu wa kimeng'enya muhimu mwilini, hali inayosababisha mrundiko wa mafuta katika viungo mbalimbali vya mwili. Duniani kote huathiri mtoto mmoja kati ya watoto 40,000 hadi 100,000 wanaozaliwa hai.
It's a genetic disorder that arises from a deficiency of one of the enzymes that helps in breakdown of certain fatty acids in the body.
Ugonjwa huo upo katika aina tatu. Aina ya kwanza ndiyo ya kawaida zaidi na huathiri ini, wengu, damu na mifupa. Aina ya pili huathiri mfumo wa ufahamu wa watoto wachanga na mara nyingi husababisha kifo cha mapema, huku aina ya tatu ikiathiri viungo vya mwili pamoja na mfumo wa ufahamu. Katika kijiji cha Oldapoi, kaunti ya Kajiado, mtoto wa umri wa miaka 4 wa Jania Senoi aligunduliwa kuwa na ugonjwa huo mwezi Disemba mwaka 2023.
Alikuwa na HB ya 6 na kg zake zilikuwa almost 7 akiwa na mwaka na miezi 9.
Hulazimika kusafiri kilomita 80 kutoka nyumbani kwake hadi hospitali mara mbili kila mwezi ili kuhakikisha mwanawe anapata matibabu. Safari iliyo na gharama zaidi na kumsababishia msongo wa mawazo.
Na mambo na shule saa hii bado hatujui, anataka kuanza shule by next year, na bado hatujui, hatuna hiyo mpango juu ni mimi tu ndio mzazi wake. Tuliachana na familia ya mzee juu venye walisikia hiyo pesa walianza kuchanganyikiwa.
Utambuzi wa ugonjwa huo ni changamoto kubwa nchini kutokana na dalili zake. Hufananishwa na magonjwa kama vile kalazaa, baadhi ya saratani, kifua kikuu, selimundu, kuvimba kwa wengu na mara nyingi ugonjwa unaoathiri ubongo.
So you find people would think of the most occurring conditions much more than these rare conditions, and so it slips in between their fingers and we may lose the patients because of that.
Kutokana na ukosefu wa vifaa maalum vya uchunguzi nchini, sampuli za mtoto huyo zililazimika kupelekwa nje ya Kenya kwa vipimo vya vinasaba vilivyothibitisha ugonjwa huo.
The enzyme is very expensive. A vial costs for an average Kenyan shillings of around 200,000. And in our patient, we needed 2 vials per administration. So the patient who is supposed to be getting bi-weekly injections meant that in a month, we are utilizing 4 vials of the enzyme. And so in a month, technically, that puts us just under 1 million shillings for this patient.
Wataalam wa afya sasa wanatoa wito wa kuongezwa kwa hamasa kuhusu magonjwa, kuimarishwa kwa uwezo wa uchunguzi nchini na kuboreshwa kwa ufadhili wa matibabu ili kuwapa matumaini wagonjwa wanaotegemea dawa za gharama kubwa maisha yao yote. Frida Okachi, NTV.